Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri hapo tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia. Yes, bana moja story ambazo zina make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na baby mama wake Zuchu pamoja na mama mzazi wa Zuchu bibie Khadija Omar Kopa, mwimbaji wa zamani wa tarabu ambaye ametamba na vibao vya tarabu ambavyo kiukweli vilikonga nyoyo za mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia mziki wa tarabu kipindi hicho na mpaka hivi sasa. Yes bana, bwana Diamondplatnumz na baby mama wake Zuchu wamejikuta akiingia katika mazungumzo makubwa sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu kukana kabisa mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, na hii ni kutokana na interview ambayo alifanya na moja ya waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania, kusema kwamba yeye afahamu mapenzi ya Zuchu na Diamondplatnumz, kitu ambacho anafahamu wale hao ni watu ambao wapo wanafanya kazi na sio mapenzi, kwa sababu hakuna kazi ambayo inahusishwa na mapenzi, na afahamu kwamba endapo kama kazi itahusishwa na mapenzi basi huenda kimoja kikavunjika, either kazi au mapenzi. Kwa hiyo yeye afahamu kati ya Diamondplatnumz na Zuchu kuwa ni wapenzi, na kitu ambacho nafahamu kama hivyo nilivyokuambia hapo ni kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na bosi wake, lakini kauli hiyo kiukweli hakuna ambaye ameikubali kutokana na Diamondplatnumz na Zuchu ukaribu wao, kiasi kwamba watu wengi sana wamezungumza maneno mengi sana baada ya kauli hii ya mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba hawana mahusiano ila na watu wengi wakiwa wanaona ya kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni watu ambao hawafichi hisia zao, ni watu ambao wanaonesha wazi kuwa ni wapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline sana sana. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya kauli hiyo kusikika, ilipita kama siku mbili vitatu, tulimsikia bwana mkubwa Juma Lokole, mfanyakazi wa Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham, ambaye ni bosi wa bwana mkubwa, I mean, ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, alizungumza kauli ambayo ilizua gumzo pia, na hii ni baada ya kusema ya kwamba Diamondplatnumz amepeleka barua kwa mama mzazi wa Zuchu baada ya hiyo kauli kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi na watu wamezungumza mambo mengi sana. Sasa basi, moja ya maripota wetu wa online media walienda kufanya interview na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kwa mara ya pili, ili aweze kuthibitisha juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamondplatnumz amepeleka barua kwa mtoto wake. Kiukweli kauli ambayo ameijibu mama mzazi wa Zuchu bado inaendelea kuleta ugagaziko sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamekuwa wakishangazwa na kauli hiyo ya mama mzazi wa Zuchu. Kwanza kabisa kitu ambacho amezungumza ni kwamba kama alivyozungumza mwanzo, Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio wapenzi. Kwa hiyo wapuuze taarifa zote ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kiukweli kama itatokea Diamondplatnumz atapeleka barua kwa mama mzazi wa Zuchu, hataweza kuikataa, atakubali kwa sababu Diamondplatnumz ni mwanaume na Zuchu ni mwanamke. Hata kama kuna kazi basi swala la mapenzi wanaweza kalia, kwa sababu wao ni watu wazima, wana uwezo wa kucontrol hisia zao, ikiwemo katika swala zima la kazi pamoja na mapenzi. Kwa hiyo kwanza kabisa amevunja ule usemi wake ambao alizungumza kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni watu, I mean, ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo yupo lazima kupokea barua ya Diamondplatnumz kutokana na kauli ambayo ameizungumza mwenyewe kwenye kinywa chake kusema kwamba yuko tayari kama Diamondplatnumz atapeleka barua, lakini kwa muda huu Diamondplatnumz hajapeleka barua yoyote ile kwa mama mzazi wa Zuchu na wala baba yake mzazi. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo imekuwa ni kama gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu kila mtu amekuwa akizungumza swala lake juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini ukirudi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kiukweli hajazungumza kitu chochote kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini pia hata baby mama wa Diamondplatnumz Zuchu hajazungumza pia chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Mbadala wake wamekuwa kimya tu, huku wakionyesha wanadhengo kwa hisia na muonekano wa mambo ambao wanayafanya kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tumeona siku ya juzi Diamondplatnumz akiwa kwenye swimming pool na baby mama Zuchu, huku akiwa wanataniana, Zuchu ilionekana akimsukumiza Diamondplatnumz ndani ya maji. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi na penzi lao linazidi kushamili kila siku. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza kwamba Diamondplatnumz na Zuchu sio wapenzi, basi kiukweli wawili hao wanakuwa wanawaonesha kwa vitendo. Kwa hiyo hata mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa huenda akawa anayaona haya, lakini amekuwa ni mgumu tu wa kuzungumza kutokana na huenda Diamondplatnumz kutopeleka barua. Kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu, ili mwanamke aonekane kwamba yupo kwenye uchumba au amechumbiwa, lazima mwanaume apeleke barua. Kwa hiyo kutokana na jambo kama hilo, ndio maana mama mzazi wa Zuchu amekuwa akikaa kimya bila kuzungumza kitu chochote kile endapo anaenda kuhojiwa, kitu ambacho anasema kwamba anafahamu Diamondplatnumz na Zuchu ni watu na bosi wake na wala sio wapenzi kama hivi ambavyo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kiukweli mambo haya ya wawili hawa Diamondplatnumz na Zuchu yamekuwa yakichanganya watu kila siku kwenye mitandao hiyo ya kijamii na vile vile wao wamekuwa wakiwaonesha tu na wanakaa kimya, hawafanyi chochote katika swala zima la kuwajibu kwamba hicho ambacho kinaendelea huenda ikawa ni kweli serious au vipi. Kwa hiyo kiukweli ni tukio ambalo linaendelea ku make headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake au mtu na bosi wake kama mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa anavyozungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefika. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na kusubscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.